Know that you are God who is able to do everything.
Tunajua wewe ni Mungu ambaye unaweza kufanya kila kitu.
We know there is none like you.
Tunajua hakuna aliye kama wewe.
Your power and authority surpasses all authorities.
Nguvu yako na mamlaka inapita mamlaka zote.
You are the one who existed before everything.
Kwamba ni wewe uliyekuwepo kabla ya kila kitu,
And you are the one who exists.
na ni wewe utakaye kuwepo,
And you are one who will exist after everything.
na ni wewe utabaki baada ya kila kitu kupotea milele.
You are the source of everything we need.
Wewe ni chanzo cha kila kitu.
You are the source of life.
Wewe ni chanzo cha uzima wetu.
You are the source of blessing.
Wewe ni chanzo cha baraka zetu.
You are source of everything we do.
Wewe ni chanzo cha kila kitu tunachokifanya.
We need you this morning.
Tunakuhitaji Baba asubuhi ya leo.
We need to have touch with you this.
Tunahitaji utuguse asubuhi ya leo.
Let your manifestation of power come.
Baba, achilia madhihirisho yako juu yetu.
Let your presence take control.
Achilia uwepo wako ushuke mahali hapa.
We need to see you, God.
Tunahitaji kukuona Mungu wetu.
We need to see you, God.
Tunahitaji kukuona Baba yetu.
We need to see you, God, this morning.
Tunahitaji kukuona asubuhi ya leo ukitugusa, kwa sababu uwepo wako ulipo, kila kitu kinaenda kuwezekana.
Because where your presence is, everything becomes possible. Where your presence is, there's power of victory.
Pale ambapo uwepo wako upo, kuna nguvu ya ushindi.
Where your presence is, there's life we full.
Pale ambapo uwepo wako upo, kuna uzima katika ukamilifu.
When your presence is, there's healing power.
Pale ambapo uwepo wako upo, kuna nguvu ya uponyaji.
Father, we love you.
Baba, tunakupenda.
Father, we honor you.
Baba, tunakuheshimu.
Father, we worship you.
Baba, tunakuabudu.
Thank you for mercy and grace.
Baba, asante kwa baraka na neema zako.
Thank you for your kingdom.
Baba, asante kwa ufalme wako.
Thank you for your power.
Asante kwa nguvu zako.
Thank you for your favor.
Asante kwa kibali chako.
Yes, we need you.
Baba Yesu, tunakuhitaji.
We need you, Jesus.
Tunakuhitaji Yesu.
We need you, Holy Spirit.
Tunakuhitaji Roho Mtakatifu.
We want to move with you.
Tunahitaji kutembea pamoja na wewe.
We want to work with you.
Tunataka kufanya kazi pamoja na wewe.
We want to see what you see.
Tunataka kukuona asubuhi ya leo.
Open our inner eyes
Baba, fungua macho yetu ya ndani Baba, ili tuweze kuona sawa sawa.
so that you can see properly. Open our inner ears
Baba, fungua masikio yetu ya roho ili tuweze kukufahamu wewe.
so that you can understand you. Lord, we praise your name.
Baba, tunalitukuza jina lako.
Let your Holy Trinity
Baba, achilia utatu wako mtakatifu utukuzwe katika jina la Baba na jina la Yesu Kristo na jina la Roho Mtakatifu.
be glorified. In the name of Father, in the name of Son, in the name of the Holy Spirit. Can somebody say amen?
Mtu mmoja aseme amen.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Somebody say amen. Hallelujah.
Haleluya.
You know, one of the most important thing in your lives,
Unajua kitu muhimu kabisa katikati ya maisha yetu
not the properties that you need,
sio mahitaji tunayoyahitaji, sio chakula wala sio malazi
not food, not shelter, not everything that you need from your body.
wala sio kila kitu ambacho tunakihitaji katikati ya maisha yetu,
The most important we need in every day
kwamba kitu cha muhimu ambacho tunakihitaji kila siku
is to stay in God's presence.
ni kukaa katika uwepo wa Mungu,
Because it was the original plan
kwa sababu ndio ulikuwa mpango wa asili kwamba mwanadamu anaweza kufanikiwa na kuwa na maisha yenye ukamilifu anapokuwa katika uwepo wa Mathayo 6
that a human being can prosper and have life in full in the presence of God. 9 to 10.
ule mstari wa 9 mpaka wa 10.
This then is how you should pray. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
This then is how you should pray.
Basi ninyi salini hivi:
Our Father in heaven,
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven.
19, 16, 19.
16 na ile 19.
Matthew 16, 19.
Mathayo 16 ule mstari wa 19.
I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever loose on earth will be loosed in heaven.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa. Samahani, na lolote utakalolifunga na lolote litakalofungwa mbinguni na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Chapter 6, verse 33.
Mstari wa sura ya 6 ule mstari wa 33.
But seek first his kingdom
Bali utafuteni kwanza ufalme wake
and his righteousness, and all these things will be given to you as well.
na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
But seek first his kingdom
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake,
and his righteousness, and all these things will be given to you as well.
na hayo yote mtazidishiwa.
May the Lord bless you.
Na Mungu alibariki neno lake, na unaweza ukakaa.
You can be seated. We thank God for this new Sunday.
Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi hii mpya.
Remember what I always say.
Na kumbuka kile ambacho nimekuwa nikisema kila wakati
In every new day,
kwamba kwenye kila siku mpya
there are new things to do.
kuna mambo mapya ya kufanya.
In every new day,
Kwamba kwenye kila siku mpya
there is one step more.
kuna hatua nyingine zaidi.
In every new day,
Kwamba kwenye kila siku mpya
there is a new level of glory.
kuna viwango vingine vya utukufu.
Don't make repetition.
Na tusifanye marudio,
Don't see behind.
na usiangalie nyuma, na uende mbele
Move forward as the day comes.
kama zile siku zinavyoendelea.
Hallelujah.
Haleluya.
We continue the message about the life of prayer.
Na tunaendelea na ujumbe wetu wa maisha ya maombi.
The life is of prayer.
Maisha ya maombi.
Remember what I've been insisting.
Na ukumbuke kile ambacho nimekuwa nikisisitiza.
It is quite different when you speak about the life of prayer
Ni tofauti unapoongea kwa habari ya maisha ya maombi
and the prayer that you make when you have your needs.
na maombi ambayo unayafanya unapokuwa na mahitaji yako.
It is quite different
Na ni tofauti kabisa
when you talk about the life of prayer
unapoongea kwa habari ya maisha ya maombi na maombi ya majira.
and the season of prayer. It is quite different when you talk about the life of prayer
Ni tofauti kabisa unapoongea kwa habari ya maisha ya maombi
and the prayer that you do because you feel praying.
na maombi unayoyafanya kwa sababu unajisikia kuomba.
We don't pray because we feel to pray.
Hatumuombi Mungu kwa sababu tunajisikia kuomba.
We pray because we have to pray.
Tunaomba kwa sababu tunatakiwa kuomba.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't be led by your body.
Na usiongozwe na mwili wako
How you feel and what you do.
kwamba kile unachojisikia ndio unachokifanya.
The life of prayer
Kwamba maisha ya maombi
is the continuous prayer.
kwamba ni maisha ya maombi ya kila siku.
Is praying without ceasing.
Kwamba ni maombi ya bila kukoma.
Is making a covenant with God
Kwamba ni kuweka agano pamoja na Mungu.
that I will seek you in all my life.
Kwamba nitakutafuta wewe maisha yangu yote.
And when you make it to be your life,
Kwa hiyo unapoyafanya kuwa maisha yako, na maisha yako yanabadilika.
your life will change. Hallelujah.
Haleluya.
Number one, we talked about why should we pray?
Na kitu cha kwanza tuliongea kwa nini tunatakiwa kuomba.
We should pray because we have to pray.
Tunatakiwa kuomba kwa sababu ni lazima tuombe.
Hallelujah. There's no why why.
Haleluya. Kwamba hakuna kwa nini.
Hallelujah.
Haleluya.
Number two, we talked about what is prayer.
Na kitu cha pili tuliongea maombi ni nini?
When we define the meaning of prayer,
Na tunapoongea kwa maana ya maombi,
we don't define it in our context of needs.
hatuongei kwa maana ya
Of presence of God or entering the presence of God.
Na tunaongea kwa maana ya kuingia katika uwepo wa Mungu,
Because prayer is more than what you need.
kwa sababu maombi ni zaidi ya vile tunavyovihitaji,
Prayer have to do with God.
kwamba ni maombi ni lazima yaende na Mungu.
Prayer have to do with the intimate relationship with God.
Maombi ni mahusiano ya ndani na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Now we are in number 3.
Na leo tuko kile kipengele cha tatu na tulishaanza
We have already begun. Number 3, prayer and how to pray.
maombi na namna ya kuomba.
Prayer and how to pray.
Maombi na namna ya kuomba.
I didn't say there are many confused people
Na nimesema kuna watu waongo wengi
being confused.
wanachanganyikiwa, wanaomba sana lakini hawapokei kile wanachokiomba.
They pray much, but they did not receive what they pray. The problem is not that they have not time to pray.
Kwamba shida sio kwamba hawana muda wa maombi,
They have time to pray,
wanao mpango wa kuomba,
but they do not know how to pray.
lakini hawajui namna ya kuomba.
They have many ways before the Lord,
Kwamba wana maneno mengi mbele za Mungu, lakini sio maombi.
but it is not prayer. Hallelujah.
Haleluya!
God did not say, come to me with many ways.
Mungu hajasema njoni kwangu na maneno mengi.
Hallelujah.
Haleluya!
God's desire is an intimate relationship.
Kwamba matamanio ya Mungu ni mahusiano yetu na ndani na yeye.
So you must know how to pray.
Kwa hiyo ni lazima ujue namna ya kuomba.
In the book of Matthew chapter 6,
Na tuna katika kile kitabu cha Mathayo 6,
Jesus gave a model how we should pray.
kwa hiyo Mungu alitupa mfano wa namna ya kuomba.
He gave us the template or the pattern on how we can follow if we want to encounter God.
Kwa hiyo alitupa mfano wa hatua za kufuata ili tuweze kukutana na Mungu.
Jesus did not give us the way to pray.
Kwa hiyo Yesu hakutupa maneno ya kuomba,
He gave us the principle on how we can pray.
lakini alitupa kanuni za namna ya kuomba,
The way how you can enter the most holy place.
kwamba njia ya namna ambavyo unaweza ukapaingia patakatifu pa patakatifu,
The way which you can enter and see every seat with God.
kwamba namna ambavyo unaweza ukaingia na kuweza kukutana na Mungu,
Everything that prospers,
kwamba chochote ambacho tunaweza kufanikiwa ni lazima kipate kanuni.
it must follow principles. You cannot get your solution
Hauwezi kupata suluhisho lako
unless you understand the principle.
ni mpaka pale umejua kanuni.
So prayer should be life.
Kwa hiyo maombi ni lazima yawe maisha.
Hallelujah.
Haleluya!
Now, we pray not because we need something.
Kwa hiyo hatuombi kwa sababu tunahitaji kitu,
We pray not because we need material things.
kwamba hatuombi kwa sababu tunahitaji vitu.
We pray because we need the provider.
Tunaomba kwa sababu tunamhitaji mtoa mahitaji yetu,
We pray because we need the source of our blessing.
kwamba tunaomba kwa sababu tunahitaji chanzo cha baraka zetu.
We pray because we need to in touch with Him.
Tunaomba kwa sababu tunahitaji tukutane na yeye.
We pray because we are thirsty and hunger for His kingdom.
Kwa hiyo tunaomba kwa sababu tuna kiu na njaa ya ufalme wake.
Hallelujah.
Haleluya!
That's why Jesus said,
Na ndio maana Yesu akasema
blessed are those who are thirsty and hunger for the righteousness.
kwamba wamebarikiwa wale wenye kiu na njaa ya ufalme wa Mungu, kwamba watajazwa,
They will be filled. They will be given more than is sufficient.
kwamba watapewa zaidi ya kile wanachokihitaji.
And do you know why do we need God first?
Na unajua kwa nini tunamhitaji Mungu kwanza?
Because God has more than what we need.
Kwa sababu Mungu ana zaidi ya vile tunavyovihitaji.
A needed prayer is focused in His needs.
Kwamba mwombaji mwenye mahitaji anaangalia mahitaji yake,
But God has more than what you need.
lakini Mungu anavyo zaidi ya vile tunavyovihitaji.
That's why your word or your prayer to be proper,
Na ndio maana maombi yetu ili yaweze kuwa sawasawa, ni lazima tumtafute yeye kwanza,
you must seek Him first. It is His presence that can make everything possible.
kwamba ni uwepo wake ndio unaweza kufanya kila kitu.
The kingdom of God. And the kingdom of God.
Omba ufalme wa Mungu.
And the kingdom of God in you.
Omba ufalme wa Mungu uishi ndani yako.
And the kingdom in you.
Omba ufalme wa Mungu uishi ndani yako.
Believe in the power In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of